Salia na hayo ya biashara, licha ya watu wengi kufunga biashara zao kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi iliyosababishwa na tandavu ya corona, kuna matumaini mjini Eldoret, kwani wawekezaji wanaendelea kufungua biashara na kubuni nafasi za kazi kwa vijana katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Licha ya maelfu ya Wakenya kupoteza kazi kutokana na janga la corona, baadhi hawajakufa moyo. David Kianje ambaye alikuwa akifanya kazi ya hoteli jijini Nairobi, aliona mwanya na nafasi ya kipekee na akaamua kuanza kuuza baiskeli mjini Eldoret. Anasema corona ilimpa nafasi ya kufikiria mbinu mpya ya kuwauzia Wakenya baiskeli ambazo wengi sasa wanatumia kwa mazoezi.
Kulingana na vile corona imekuweko, watu wengi nimeona wameingia kwa mazoezi ya baiskeli. That's why nikaamua wacha niwaletee karibu wale wako wanataka kufanya mazoezi ya baiskeli hapa hivi, wanakuja wanapata kila kitu yote.
It is that Uasin Gishu is so strategic. Remember, Uasin Gishu was again host the third international airport, that is Eldoret International Airport beside Jomo Kenyatta and Mombasa. And this is one gives an opportunity to Uasin Gishu to be an epicenter of all economic activities within here. And as a county government, we have recognized this one and appreciated that opportunity. And in our planning, we have ensured that we put more resources in expanding the town.
Kwa mwezi huu wa Januari, na mnajua Januari inakuanga na matatizo yake mengi. Kama county tunabahatika kwa sababu biashara zingali zinaendelea, ingawaje kuna biashara ambazo zilienda chini, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kuna zile pia zinakuwa.
Sio yeye tu, Mawia Kitivo alikuwa mwalimu wa shule ya upili, lakini sasa ameacha kazi hiyo na kusomea kazi ya ulimbwende ambayo anasema inampa kivuno ikilinganishwa na chaki. Mawia anasema wakati alikuwa mwalimu hangeweza kumwajiri yeyote, lakini sasa ameajiri wafanyikazi 7 katika biashara yake.
What really inspired me is because during the corona period, I managed to add more skills on the beauty industry, where I decided to go and learn about the permanent makeup, where I decided to be a permanent makeup artist on how to do permanent eyebrows to people, permanent eyeliners, and actually change people's lips to the color they are interested with.
We've invested not less than 1.2 billion to open up our NMT roads, that is non-motorized roads, link roads. As you're aware, all areas like Pioneer, now Kapsoya areas, we are paving to the bitumen standard. This now has initiated the growth of business.
So the beauty industry in Eldoret is really working because people in Eldoret, they love trying new things, and being micro-shading, the permanent makeup being a new thing in Eldoret, people have really taken it and they're actually doing it and it's working for them.
Wakenya waliotoka ughaibuni nao wakiwekeza hapa. Takriban vijana 150 waliopoteza kazi kwa sababu ya janga la corona wamebahatika kuajiriwa na kuanza ukurasa mpya wa maisha.
Reason why we want to invest in Eldoret. Eldoret, number one, it has the best weather in the whole country. Number two, the enterprising people that we have in Eldoret are so many. They understand the logic of business and they appreciate the business.
Sasa tuzoee kufanya kazi kwa hali hii ambayo ni ngumu ya corona, lakini tukizingazia yale masharti ambayo tumepewa na Wizara ya Afya.
Money which was allocated for small businesses, I didn't receive, but I'm still hoping the government will check on us and maybe support us in the industry, because we really need to grow and there's a lot which need to be done.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.